Mrembo Masogange anafuatwa na wazee wa kazi. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2013. Kila mtu anajua Masogange ni nani. Alikuwa ni mrembo ambaye anafanya kazi ya video vixen, na video ya kwanza kabisa kumtoa ilikuwa ni video ya Belle 9 inaitwa Masogange. Wazee wa kazi ni kina nani hasa? Wazee wa kazi hawa walikuwa ni watu wanaohusika na biashara ya sembe aka unga. Wanamfuata Masogange, wanaambia tuna mzigo wetu mzuri kabisa, tunahitaji utupelekee South Africa. Na mzigo huo unakuwa na thamani ya bilioni 6. Wazee kwa wakazi hawa walikuwa ni wataalamu wa kusafisha njia Afrika Mashariki, yaani kusafisha airport na ikawa unapita bila kukamatwa. Wazee wa kazi na wenyewe ni wako hapa Dar es Salaam, ni mabwenyenye wenye pesa. Na wazee wa kazi walikuwa wanapenda sana kutumia warembo, kwa mfano mtu ambaye ni mzuri kulikupitiliza, ili wakifika airport wasishtukiwe kwa sababu ya uzuri wao. Na hawa ndio wazee wa kazi aka wazee wa kuuza sembe aka. Mwaka 2013 Masogange alikuwa na miaka 25, siku ambavyo anafuatwa na wazee wa kazi. Lakini wazee wa kazi hawakuishia hapo tu. Walimtafuta na rafiki yake Masogange anaitwa Melissa Edward akiwa na miaka 24 ili amweskoti katika safari hii ya kusafirisha mzigo wa bilioni 6 kwenda South Africa, na wakiwa promise kwamba njia zote zimesafishwa kwa sababu wazee wa kazi walikuwa ni wataalamu wa kusafisha njia. Hawa ni wazee wa kazi, hawakoseagi jambo hata siku moja. Wakisema njia ni safi ni safi. Kuanzia airport ya Dar es Salaam mpaka South Africa njia ilikuwa ni safi kabisa. Wazee wa kazi ni wazee wa connection, wana connection mpaka serikalini. Basi siku kabla ya safari, wazee wa connection walienda kusafisha njia pale airport. Wakaondoka na system nzima ya wafanyakazi ambao wanatamaa. Kwa hiyo njia ikawa iko nyeupe kabisa. Na hapa namaanisha waliwahonga wafanyakazi walio na tamaa wa airport ya Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam ili kusafisha njia mzigo wa bilioni 6. Baada ya wazee wa kazi kuhakikisha njia ya Dar es Salaam, yaani airport ya Dar es Salaam iko safi kabisa, waliwafuata Masogange pamoja na Melissa Ali, wakawakabidhi mzigo wa bilioni 6, kilo 150 za sembe aka unga, na wakahakikishia jambo moja, hakuna nzi yoyote ambayo atawasumbua kwenye airport ya Dar es Salaam. Wazee wa kazi hawa walikuwa na connection ya hali ya juu. Wafanyakazi wote wa airport walikuwa chini ya malipo ya wazee wa kazi. Wakawasema pale hakuna takataka ambayo atawasumbua, mtapita as if hamjafanya kosa lolote. Vyombo vyote pale vilikuwa vimeshakuwa para. Siku ya safari ikawadia. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2013. Masogange pamoja na Melissa Edward wakabeba ule mzigo wao wa sembe wenye kilo 156 na thamani ya bilioni 6. Kufika airport ya Dar es Salaam kama kawaida walivyoahidiwa na wazee wa kazi, hakuna nzi wala kiroboto yoyote aliyejaribu kuwarukia. Walipita as if wamebeba vitu vya thamani kama abiria wengine. Walipita salama salimini katika airport ya Dar es Salaam. Safumbe wazee wa kazi connection yao ilikuwa haijaishia airport ya Dar es Salaam pekee. Walikuwa wameshasafisha njia mpaka South Africa kwenye airport inaitwa Oliver Tambo. Safari ya kina Masogange ikawa imeshaanza. Wakashoot na ndege moja kwa moja wakatua kwenye uwanja wa Oliver Tambo, South Africa. Kufika pale, wafanyakazi ambao walikuwa wanapokea ile mizigo, yani wanaokagua mizigo ambayo inaingia nchini South Africa, walikuwa washaambiwa kwamba mizigo ya kina Masogange sio ya kugusa. Hii ni mizigo ya wazee wa kazi. Unashanielewa hapo? Kwa hiyo wale watu wanaopokea mizigo ya kwanza walikuwa washajua kabisa hii ni mizigo ya wazee wa kazi, wakaipitisha. Je, ilikuwaje mpaka Masogange na mwenzie Melissa wakakamatwa? Walifanikiwa kabisa kutoka mpaka kwenye airport. Lakini baada ya kutoka kuna kitu Masogange alikosea. Huyu dada yetu tunajua alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzee wa kujipamba pamba sana. Basi alikuwa amekaa kidogo ajiweke vizuri. Si unajua Masogange ni mambo ya kujipamba pamba nini, mrembo mrembo nini. Huku anapojipamba akaendelea, anajipamba taratibu, anaendelea nini, akati mizigo inaendelea kumove ambayo dada Melissa alikuwa ameanza kuimove kwenda mbele.
Katika hiki kimuda hiki ambacho anajipamba, basi akatokea polisi ambaye yeye alishuku tu, ambaye alikuwa yuko nje ya system, yani wale mapolisi ambao wanakaga nje ya airport. Akashuku ule mzigo, akasema tunaomba tuukague. Yule polisi baada ya kufungua, oh my God, anakutana na kilo 150 za sembe aka unga. Na hapo hapo wakina Masogange wanakamatwa. Masogange pamoja na Melissa Edward. Ile habari inakuwa kama moto wa poli, inasambaa kwenye social media zote Tanzania pamoja na South Africa kuwa Masogange aka muuza nyago kwenye video amekamatwa South Africa na mzigo wa bilioni 6 wa sembe. Ushaelewa? Oya, huku Tanzania kinanuka. Enzi hizo waziri wa uchukuzi alikuwa ni Mheshimiwa Mwakyembe. Anaenda mpaka airport, anauvua uongozi wote wa airport kwa sababu ni aibu. Maanake kule South Africa wanauliza huo mzigo ulipitaje katika airport ya Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ya Tanzania katika kurespond inaenda kuuvua uongozi wote wa airport Dar es Salaam. Kwa kipindi kile kesi inakuwa ya maajabu kidogo. Wazee wa kazi huwa hawashindi kwitu hawa. Wanatafuta connection mpaka kwenye mahakama za South Africa. Ile kesi inaenda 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 we. Mwishowe Masogange pamoja na Melissa wanaachiwa huru. Ambako mkemia mkuu wa South Africa anasema ile haikuwa sembe, ilikuwa ni kemikali ya kutengenezea madawa ya binadamu. Wanaambiwa walipe faini ya milioni 4. Mpaka leo hii nasemaga usicheze na wazee wa kazi, niliwapa saluti. Walicheza na mfumo wa South Africa. Don't play with wazee wa kazi.
Y la luz de la